Mashambulizi ya Urusi yameendelea dhidi ya miji kadhaa ya Ukraine huku Rais Zelensky akiwakosoa viongozi wa Magharibi kwa kuto kuchukua hatua. Idadi ya wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine inatazamiwa kupindukia milioni 1.5 huku zaidi ya watu 360 wakiuawa. Na uzalishaji wa mafuta umesitishwa nchini Libya baada ya visima viwili vikubwa kufungwa na waasi. Sasa ni habari kamili, tuanzie Kiev. Urusi inaripotiwa kuzidisha mashambulizi yake kwenye miji kadhaa nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, limekabiliana vikali na vikosi vya Urusi kwenye ukingo wa mji wa kusini wa Melakov ambao uko njiani kuelekea bandari kubwa kabisa ya Odessa. Taarifa zinaongeza kwamba raia kadhaa wameuawa kwenye mapigano ya kuwania udhibiti wa mji wa Chernihiv ulio upande wa kaskazini. Rais Zelensky amesema pia kwamba makombora ya Urusi yameuharibu uwanja wa ndege wa Vinnytsia ulio katikati mwa Ukraine. Haya yanajiri huku makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda ili kupisha operesheni za kibinadamu yakivunjwa kwa mara ya pili mfululizo. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, raia waliouawa tangu uvamizi wa Urusi uanze ni 364, wakiwemo watoto 20, huku mamia wengine wakijeruhiwa. Tena Kiev. Rais Zelensky wa Ukraine amewakosoa vikali viongozi wa mataifa ya Magharibi kwa kuto kuchukua hatua dhidi ya tangazo la Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwamba ingelishambulia eneo la viwanda linalomilikiwa na jeshi la Ukraine. Akizungumza kupitia akaunti yake ya Telegram usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema hadi sasa hajamsikia kiongozi yeyote wa dunia akizungumzia jambo hilo. Rais huyo amesema kuwa uthubutu unaoonyeshwa na Urusi unathibitisha wazi kwamba vikwazo vilivyowekwa dhidi yake havitoshi. Katika hotuba yake hiyo, Zelensky ametaka kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kuwashitaki wanaoamuru na kufanya uhalifu unaoendelea sasa nchini mwake. Jana Jumapili, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba vikosi vyake vinadhamiria kulishambulia eneo la viwanda vya kijeshi, ikidai kwamba lilikuwa ghala la silaha. Msemaji wa wizara hiyo Igor Konashenkov aliwataka wafanyakazi wote kuondoka eneo hilo. Zelensky naye amewataka wafanyakazi hao kutokwenda kazini. Moscow. Rais Vladimir Putin wa Urusi amezungumza kwa njia ya simu na mwenzake wa Uturuki Tayyip Erdogan, ambapo Putin amesema operesheni ya kijeshi nchini Ukraine inaweza tu kusitishwa endapo Kiev itakomesha uhasama na kutimiza matakwa yote yanayofahamika ya Urusi. Kwenye orodha ya matakwa hayo, Putin alimwambia Erdogan kwamba ni kuondoa nguvu za kijeshi, kuondoa siasa za kinazi, kutambua mamlaka ya Urusi kwa Crimea na pia kuutambua uhuru wa mikoa iliyotenga ya mashariki mwa Ukraine. Kwa mujibu wa taarifa ya mazungumzo hayo iliyotolewa na ikulu ya Kremlin, Urusi imesema itazamiwa kwenye duru nyingine ya mazungumzo kati yake na Ukraine inayoanza leo, wajumbe wa Ukraine watakuja na mtazamo wa kuzingatia matakwa hayo. Rais Putin alizungumza pia kwa njia ya simu na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa na Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett ambaye amejitolea kuwa mpatanishi wa mzozo huo. Taarifa hii ya habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka hapa Bonn. Lviv. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema zaidi ya watu 20,000 kutoka mataifa 52 ulimwenguni tayari wamejiandikisha kupambana dhidi ya Urusi kwenye vita vinavyoendelea sasa. Kwa mujibu wa waziri huyo wa mambo ya kigeni, watu hao watahudumu kupitia kikosi maalum cha kimataifa licha ya kutokutaja idadi kamili ya ambao tayari wameshawasili sasa nchini Ukraine. Kwenye tangazo la usiku kuamkia leo kupitia televisheni, Kuleba alisema kwamba dunia nzima inaunga mkono sio tu kwa maneno matupu bali pia kwa vitendo. Hata hivyo, hakutaja majina ya nchi wanazotoka wanajeshi hao wa kujitolea, akisema kwamba baadhi yake zinawakataza raia wao kupigana kwa ajili ya nchi nyingine. Waziri huyo amewataka pia raia wa Ukraine wanaishi nje kuanza kampeni ya kushinikiza uwanachama wa nchi yao kwenye Umoja wa Ulaya. Berlin.
Waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani Nancy Faeser amesema utaifa hautakuwa na nafasi kwenye uamuzi wa nchi yake kuwahifadhi wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine. Akizungumza na gazeti la Bild am Sonntag, Faeser amesema inachotaka Ujerumani kwa sasa ni kuokoa maisha na hilo halitegemei pasipoti aliyonayo mtu anayekimbilia usalama wake. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, hadi Alhamis iliyopita zaidi ya watu milioni 1 walikuwa wameshakimbilia mataifa jirani ya Ulaya. Idadi hiyo inatazamiwa kuongezeka hadi milioni unusu kufikia leo. Hadi sasa watu 787,300 wameshaingia nchini Poland, huku 30,000 wakiingia Ujerumani. Kauli ya waziri wa mambo ya ndani wa Ujerumani inakuja huku ukiwa ripoti kwamba watu wasiokuwa wazungu wanakabiliwa na ubaguzi mkali pale wanapojaribu kukimbia Ukraine. Tripoli. Kampuni ya mafuta ya Libya imesema kundi moja lenye silaha limefunga visima viwili muhimu vya mafuta na kupelekea kushuka sana kwa uzalishaji wa mafuta hadi mapipa 330,000 tu hapo jana. Taarifa ya kampuni hiyo inasema kundi hilo lilizuia uzalishaji mafuta kwenye visima vya Sharara na Elfil. Kabla ya kusitishwa huko, visima hivyo vilikuwa vikitoa mapipa bilioni 1.2 kwa siku. Mkuu wa kampuni hiyo Mustafa Sanallah ametangaza hatua za kisheria inayoruhusu kampuni hiyo kujitoa kwenye mikataba yake kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Amesema kufungwa kwa visima hivyo kunaitia hasara Libya ya zaidi ya dola milioni 160 kwa siku. Kundi hilo hilo la waasi ndilo pia lilositisha uzalishaji mafuta katika mwaka 2014 na 2016. Libya ni ya 9 duniani kwa kuwa na akiba kubwa ya mafuta na ya kwanza barani Afrika. Na hatimaye ni ame. Wanajeshi watano wa Niger wameuawa katika mji wa kusini magharibi wa Torodi kwa mabomu ya kutengenezwa yaliyotegwa na makundi yenye siasa kali. Kwa mujibu wa jeshi, wanajeshi hao wengine watatu walijeruhiwa kwenye mlipuko huo wakati gari lao lilipopiga bomu.
DW.
Wanamsukuma, hawataki apite, hawataki kabisa apite. Je, hii ni haki? Hawataki msichana mweusi apite, wanamsukuma, wanazuia msichana yule mweusi asipite.
Sisi ni wanafunzi, sisi ni wanafunzi, hatuna silaha. Tuko hapa kwa siku 3. Hii siyo haki. Kwa nini mnatuchukulia kama wahamiaji? Hatujafanya kosa lolote. Sisi ni wanafunzi, sisi ni wanafunzi.
We are students. We are students. We are students.
Sauti hizo ni vilio vyenye mchanganyiko wa hasira, fadhaa, huzuni na hata uchovu kutoka kwa mamia ya wageni wengi kutoka barani Afrika na mataifa mengine ya Asia na hata Mashariki ya Kati wanaojikuta katikati mwa visa vya unyanyasaji wakiwa njiani kutoroka vita nchini Ukraine. Simulizi zao kuhusu vitimbi, manyanyaso na ubaguzi unaopitia wakiwa njiani kutoroka mashambulizi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine zimezusha hasira kutoka kila pembe ya dunia. Walio wengi mitandaoni wamesema bila ya kigugumizi kuwa kinachotokea ni mwendelezo wa vitendo vya kibaguzi kwa misingi ya rangi na hata asili ya mtu, tena bila ya haya, hata katika wakati mfano wa vita ambao kila mtu anahangaika kunusuru maisha yake. Ni makala Mbiu ya Mnyonge kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW ambayo leo inapaza sauti za raia wa kigeni waliotendewa visa vya kifedhuli wakiwa njiani kukimbia mapigano nchini Ukraine. Kutoka Bonn, mimi ni Rashid Chilumba. Karibu. Kwa karibu wiki moja sasa, Ukraine, taifa la mashariki mwa bara la Ulaya, limetumbukia vitani baada ya Urusi kuivamia kijeshi nchi hiyo na kuanzisha mashambulizi makali kutoka karibu kila upande. Uvamizi huo umesababisha mamia kwa maelfu ya watu kuikimbia Ukraine na kuingia mataifa jirani. Lakini kwa hakika ni ripoti za vitendo vya kibaguzi na unyanyasaji dhidi ya wageni wanaokimbia vita ndivyo vimewaacha walimwengu vinywa wazi. Wengi wametamaushwa na ripoti kuwa Misafara ya mwanzo mwanzo kabisa ya treni na hata mabasi ilitoa kipaumbele kwa kuwabeba raia wa Ukraini pekee wanaokimbia vita, huku ikiwaacha raia wengine wa kigeni wakitabika bila msaada. Ni simu za kisasa na mitandao ya kijamii ndivyo vimeiwezesha dunia kuona masaibu na misukosuko waliopitia wageni nchini Ukraine, wengi kutoka mataifa ya Afrika na Asia ikiwemo Nigeria, Ghana, Tanzania, India, Pakistan na hata Lubnan. Mkanda wa kwanza wa video uliosambaa kwa kasi mitandaoni ni ule ulioonyesha kundi la maafisa wa usalama wanaotajwa kuwa ni kutoka Ukraine wakimzuia kwa mabavu msichana mmoja mweusi kuabiri treni lililokuwa linawabeba watu wanaokimbia mapigano. Huo ukawa mwanzo wa mikanda mingine mingi ya video kurushwa ikisimulia wanayopitia wageni wakiwa njiani kukimbia vita nchini Ukraine. Huyu ni kijana kutoka Pakistan ambaye hakutaka jina lake kutajwa na alizungumza baada ya kuvuka mpaka wa Ukraine kwa tabu na kuingia Poland, akisimulia aliyoshuhudia.
Ukrainian retreat, they give them food, water, blankets.
Waukraini wanahudumiwa vizuri, wanawapatia chakula, maji, mablanketi na kila kitu, lakini kwa wageni hawatoi msaada wowote. Ni unalazimishwa tu kupanga mstari, pasipoti yako igongwe muhuri na uondoke. Hakuna msaada, na kwa sehemu kubwa wanapiga Waafrika kila wakati na hawaturuhusu kulala.
Africans time by time, but they don't try let us to sleep.
Kwa sehemu kubwa wageni waliopitia vitendo vya kibaguzi ni makundi ya wanafunzi waliokuwa nchini Ukraine kwa masomo. Wengi wamezungumzia jinsi ilivyokuwa vigumu kupata nafasi kwenye vyombo vya usafiri na hata kuzuiwa kuvuka mipakani. Kuna simulizi za wao kutembea kwa muda mrefu kwa miguu bila ya chakula wala maji, ilhali wenzao wa Ukraine wakipewa msaada wa kila aina. Raia huyu wa Kongo Aksei Ebalanke, ambaye ni mwanafunzi wa masuala ya utawala katika mji wa Kharkiv huko Ukraine, alisimulia alichopitia.
Mais d'une façon où nous sommes restés sous le froid.
Tulitelekezwa kwenye baridi kuanzia saa 2 usiku hadi saa 12 alfajiri, na mabasi yalikuwa yakipita yakiwa yamewabeba wa Ukraine kuelekea mpakani, na sisi tulisalia hapo bila kwenda kokote. Wa Ukraine walipokuwa wakipitia walisimama kidogo tu kukaguliwa nyaraka, lakini sisi tulipofika mpakani ili kupata mihuri ya kuvuka tulisubiri kwa saa nyingi. Wa Ukraine walikuwa na haki ya kupanda mabasi, lakini sisi ilibidi tutembee kwa miguu. Tulistaajabu.
Eux sont bien assis, mais nous, on marche à pied. Vraiment, on était choqués.
Simulizi sawa na hiyo imetolewa pia na raia mwingine wa kigeni kutoka nchini Uturuki, Sihan Yildiray, ambaye amekuwa akifanya kazi kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kabla ya Urusi kuivamia nchi hiyo kijeshi.
Like all the time that Ukrainian can pass every checkpoint.
Wakati wote wa Ukraine waliruhusiwa kupitia kila eneo la ukaguzi na kila mlango ulikuwa rahisi kwao, lakini sisi tulisubiri saa moja, mawili na hata matatu, na kila mara kulikuwa na aina fulani ya unyanyasaji na nadhani aina fulani ya ubaguzi wa rangi. Nafikiri sio Waukraini wote ni wabaguzi, lakini katika kila eneo la mpaka wale wakaguzi, walinzi wa mipaka na wanajeshi ni wabaguzi ajabu. Nilichokiona ni watu wote weusi na Waarabu waliwapiga wakawanyoshea bunduki na hata matusi. Kwa kweli, katika kila mpaka, kila kituo cha ukaguzi, hatukutendewa kama binadamu.
Every border, every checkpoint, like never treated like a human.
Katika mzozo unaoendelea, wengi ya watu wanaoikimbia Ukraine wanaelekea mataifa ya magharibi na kusini mwa nchi hiyo ikiwemo Poland, Romania, Hungary na hata Moldova. Safari hiyo ni ndefu na hasa msimu huu wa baridi ambao hali ya hewa kwenye eneo hilo hufikia hadi karibu nyuzi sifuri na maeneo mengine nyakati hizi kunadondoka theluji. Na wengi wanaposikia kuwa watu bado wanabaguliwa katika hali hiyo ya hewa na umbali huo mrefu na tena katika mazingira ya kukimbia vita, hubaki wakishangaa. Hata wale waliokumbwa na madhila hayo njiani pia wanastaajabu walichokiona, ikiwemo mwanafunzi huyu wa Kinigeria aliyefanikiwa kuvuka na kuingia Poland kutokea Ukraine.
That was one of my worst experience. Like the soldiers that was on duty that day was
Siku hiyo ilikuwa ndiyo mbaya zaidi katika yote niliyopitia. Wanajeshi waliokuwa zamu siku hiyo walikuwa katili, hawakuwa na huruma, walitutendea kama wanyama, hawakuwa na roho ya utu hata kidogo. Baadhi yao walikuwa na silaha, na hata tulipojaribu kuwaelezea hawakutuelewa, wakaanza kutufukuza na kutupiga magongo. Unaweza hata kuona walinipiga kwenye mguu wangu huu.
So they started chasing us away, hitting us with wood, and even you can see they even hit my leg right here.
Vilio hivyo juu ya matendo ya kibaguzi viliibua hasira na lawama mitandaoni. #AfricansInUkraine ama Waafrika nchini Ukraine na nyinginezo zilitumika kwa watu kuelezea masikitiko yao juu ya matendo yasiyofaa na yaliyotafsiriwa kuwa ya ubaguzi wa rangi wanayotendewa wageni wanaokimbia vita Ukraine. Umoja wa Afrika mathalan ulitoa tamko kali la kulaani vitendo vya aina hiyo. Shinikizo pia limeongezeka kwa serikali za mataifa ya Afrika na nyingine barani Asia kuzidisha juhudi za kuondoa raia wao wanaokimbia vita nchini Ukraine. Ghana, India, Pakistan, Morocco na hata Cote d'Ivoire zilianza kuchukua juhudi za kuondoa raia wao kupitia mataifa jirani na Ukraine. Balozi wa Cote d'Ivoire nchini Ujerumani, Philippe Mangu, aliamua kwenda mwenyewe kwenye mpaka wa Ukraine kuratibu juhudi za kuwaondoa raia wa nchi yake wanaokimbia vita.
Bon, pour le moment, je vais là-bas, je vais discuter avec ceux qui
Hivi sasa ninakwenda kwenye mpaka wa Ukraine. Tutazungumza na watu kule na kuona iwapo kuna matatizo ya kuvuka. Tutajua zaidi nitakaporejea. Hakuna swala la kumwacha mtu nyuma. Tutaondoka na raia wetu wa Ivory Coast, na hayo ndiyo maelekezo ya rais wetu, na tutatimiza operesheni hiyo.
Et nous accomplissions cette mission-là.
Ingawa viongozi nchini Ukraine na hata taifa jirani la Poland wamekanusha madai ya ubaguzi dhidi ya wageni, mkuu wa shirika la wakimbizi duniani UNHCR Filippo Grandi amekiri kuwa wakimbizi wa kigeni wamekabiliwa na ubaguzi au unyanyasaji wa aina fulani kwenye mipaka nchini Ukraine. Kile kilicho wazi ni kuwa kwa sasa dunia nzima imesikia vilio vya wageni huko Ukraine, na bila shaka vitendo vya ubaguzi na unyanyasaji vitaendelea kufuatiliwa na kumulikwa kwa karibu, wakati huu ambako mzozo nchini Ukraine unaonekana kuzidi makali. Makala Mbiu ya Mnyonge haina la ziada kwa leo.